Nyinyi yenu yenyewe imewashinda mpaka mnafanya biashara, ndiposa mtu akuwe running mate wako unampea 10 billion. Ndio maana Gachagua wakati huu tulikuwa tunasikia William Samoei Ruto anasema alitaka ampee 10 billion. Huo ni mchezo tunajua umekuwa. Wewe Ruto pia tuambie Uhuru alikuwa amekupea ngapi? Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Hii ni sauti ya rais. Mwanzo kabisa, mimi kuna jambo ambalo kama rais wa wananchi wa mashinani kaunti ya Nakuru limenichukiza sana, na pale ambapo tunaelekea, ndugu zangu, tunaelekea pabaya. Tangu lini commission ambaye ni independent kama Teachers Service Commission ikaingiliwa na wabunge wa taifa la Kenya, ikaingiliwa na State House, ikaingiliwa na magavana, ikaingiliwa na women rep, ikaingiliwa na senators? Sasa eti zamani vile tulikuwa tunaona walimu wetu wengi wamekaa nje miaka 5, miaka 10 hawajapata ajira. Sasa hivi yule mwalimu ambaye amekaa miaka 5, miaka 10 akiwa anatama anatafuta kazi, wameondoa ile criteria ya equality whereby they used to be ranked according to the marks, the strength of the certificate, as well as the years, the length of stay, miaka ambayo mwalimu amemaliza bila kuandikwa, and then kunakuwa na merit list, and then mtu unafanya hesabu uko na marks ngapi na unapata. Sasa vile naongea hivi, William Samoei Ruto government imeingilia the Teacher Service Commission na inachukua hizo barua, na nusu ya hizo barua wanagawa members of parliament, na nusu ya hizo barua zinaenda State House. Alafu hizo barua zikishashikwa na hao wanasiasa wanaanza kuhawk. MP anagawa girlfriend barua kama 100, barua moja wanauliza walimu wetu ambao wametamaka muda mrefu, huyo mwalimu atoe shilingi 200,000 ndiposa apewe barua. Ndugu zangu, tunaelekea wapi? Mbona huyu mwalimu ambaye makosa yake ni kuenda kutrain, mamaka ameuza chang'aa, mamaka ameuza mboga, mamaka ameuza maembe na matunda, ili tu apate fursa pia ya kupata elimu, ndiposa akuje aandikwe kibarua ya kufunza wanafunzi wetu wa taifa letu la Kenya. Alafu huyu mwalimu sasa hivi anaitishwa shilingi 200,000. Ile upuzi ambayo ilikuwa kwa military, naona wameileta kwa Teachers Service Commission. Sisi kama wale masolja wa mwananchi wa chini hapa chini tumesema tumekataa, na tutaanza kutrack those politicians in possession of employment letters from the TSC, so that we take those letters by force, so that we subject all the teachers from across the country to a healthy and equal method of hiring of our teachers. Nyinyi sasa mnaanza kustage kuu kwa kila department. Nyinyi sasa mnaanza kufanya kitu ambaye inaitwa state capture ya key independent institutions in Kenya. Nyinyi yenu yenyewe imewashinda mpaka mnafanya biashara, ndiposa mtu akuwe running mate wako unampea 10 billion. Ndio maana Gachagua wakati huu tulikuwa tunasikia William Samoei Ruto anasema alitaka ampee 10 billion. Huo ni mchezo tunajua umekuwa. Wewe Ruto pia tuambie Uhuru alikuwa amekupea ngapi? Wewe mwenzako aliitisha chenye mumezoea kufanya, wewe ulipewa ngapi na Uhuru? Alafu tuambie Raila Amolo Odinga umempea ngapi? Ya Rigathi Gachagua kibahati tu umetuambia alitaka 10. Wewe ulikuwa na ngapi? Aliitisha 10 ukampea ngapi? Akakataa, ndiposa mambo ikaharibika. So huo mchezo ambao unaendelea wa state capture wa key departments kwa taifa letu la Kenya, mimi Robert Makokha Wangoho ambaye pia naenda kusimama kiti ya ubunge Nakuru Town West 2027, nimesema kabla huo mwaka ufike nisimame hiyo kiti, nitahakikisha ya kwamba hiyo upuzi nimeiondoa katika taifa letu la Kenya. Usijiulize mimi ni kijana mdogo nitatoa wapi nguvu. Tutakuja mpaka hiyo Teacher Service Commission office, tutakuja mpaka hiyo parliament, tutakuja mpaka hiyo State House. Tuwaulize tangu lini Mnaweka bodi inaitwa Teacher Service Commission, mnaandika wale commissioners ambao wanapata mishahara na hefty perks, alafu tena mnawanyang'anya kazi yao, function yao, roles zao za kuandika walimu wa Kenya. Sasa walimu mnaandikia kwa mabaa, sasa walimu mnaandikia kwa mazishi. Yule aliyekuwa waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu, wewe ndiye uliyeanzisha huu mchezo na naona umemea kabisa katika taifa mzima. Tuliona Ezekiel Machogu akitoa fomu ya TSC akipea mwalimu kwa matanga. Toka lini walimu wetu wanaandikwa kwa matanga? Toka lini walimu wetu wanatoa 200,000? Vile tunaona hiyo ufisadi na kuanga kwa maaskari imekuja kwa walimu. Hii ni kuchezea watoto wetu ambao wako innocent. Mara mmewahangaisha na mtaala mpya wa CBC. Hamjui mnakopi tu nchi zingine ambazo zina fund. Nyinyi corruption imejaa Kenya, hamwezi mkafandi wale watoto mkawanunulia apparatus zinatakikana kuendeleza mambo ya CBC. Sasa hivi mnaleta mzaha wa kuuza employment forms za TSC. Hao watoto watapita mtihani lini bwana? Mtuambie kama mmeshindwa na kazi. Kuna watu ambao wanaweza kutufanyia kazi bila wasiwasi. So William Samoei Ruto, as the president of Kenya, know that this is a message from a president of the county of Nakuru. With immediate effect, I want you to order for the immediate reinstatement of the functions of the commissioners of the TSC to them. Wacha member of parliament afanye oversight role kwa National Assembly na representation ambaye mwananchi wa chini alimpigia kura kufanya. Wacha president atumikie Wakenya wote katika 47 counties katika taifa letu la Kenya. Mwachane na hizo function ndogo za TSC. Na wewe mama yetu naitwa Nancy Macharia, nasikia unaenda retirement. Tunashukuru sana pale ambapo umesaidia walimu wetu wa Kenya. Waachia hapo sasa, enda upumzike vizuri. Don't mess the Teacher Service Commission before you finally take to your heels. Hiyo ni moja hivyo. Jambo langu la pili, unajua kuna watu ambao wanamshambulia aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, wakati huyo mzee anatuambia some crucial information na wanaleta mzaha ndani. Sasa wewe jamaa ambaye unaitwa Peter Kaluma, ambaye wewe siku hizi ni mzuri sana wa matusi, wewe the best you can do, you can advise Rigathi Gachagua to go with the evidence he has against Ruto to court. Stop asking for the arrest and prosecution of Rigathi Gachagua, yet you don't know what he was doing with the presidents. Wewe umewahi kaa na Ruto State House, wewe Peter Kaluma, ndiposa uanze kusema Rigathi Gachagua ashikwe? Mtu anatupea crucial information vile Ruto alikuwa anafanya biashara na Hemedti wa Sudan, wakifanya biashara ya gold in the city of Nairobi. Rigathi Gachagua anakwambia vile alilazimishwa kumkaribisha Hemedti Nairobi kwa ofisi yake kwa sababu sitting president hana mandate ya kumkaribisha naibu wa rais, labda akuwe rais wa hilo taifa. Jamaa ametuambia vile ako na evidence should the United Nations require his assistance to investigate Ruto, na amesema once you investigate and take Ruto to hostage about the ongoing war in DRC Congo, vita ya Sudan itakuishia hapo, kwa sababu Hemedti juzi juzi amekuwa Nairobi wakajiapisha kama RSF movement, na yule mtu ambaye angemkataza asifanyie hiyo upuzi Nairobi ni rais wa nchi, na rais wa nchi aliwapea go ahead wa form alternative government ya Sudan huko Nairobi. Sasa wakati Rigathi Gachagua anasema ukweli, hata kama alitimuliwa sababu ya ukabila, lazima tumupe masikio. Mwache kushambulia na kurukia kila kitu ambacho mnaona. So kwa sasa hivi wewe Peter Kaluma, na kupea assignment, enda uoshe meno ikuwe nini white. Wacha kutuletea kazi ambayo huwezani nayo. Wacha Rigathi Gachagua aendelee kutuserve tea masala, tujue uovu ambao William Samoei Ruto amesababishia wananchi wetu wa Kenya. Sio hiyo tu, Kuna tetezi ya kwamba, na pia tumeona katika vyombo za habari kwa social media pages kama Facebook, kama WhatsApp, kama Instagram, kuna vijana ambao ni goons sasa hivi wanajiita Mbogi ya Rais. Kila popote ambako Rais William Samoei Ruto anaenda ziara zake, au vijana wanasumbua wananchi na wako na silaha vile vile, wanapora wananchi, wanadunga wananchi visu, na ilianzia Mathare Nairobi, lakini pia tumeona Mwiki vile vile, tukaona Maragua ambapo William Samoei Ruto alipeleka ziara yake. Au vijana wanajiita Mbogi ya Rais. Nasikia ya kwamba na imedhibitika ya kwamba wanakuwa protected na ma OCSs na ma OCPDs. So yao ni ukiwa katika mkutano wa Ruto uonekane kwamba pengine wewe humshabikii kama rais wa nchi, au vijana the next thing wanakufuata, wanakuibia, wanakukatakata visu. Tafadhali Rais William Samoei Ruto, now that God gave you that chance to lead Kenyans, kindly lead Kenyans in a humane manner. Hatuna haja ya wananchi wetu wa taifa la Kenya wanaumia, vile vile wewe unakuja na outlawed groups ya vijana ambao wako jobless. Ukitaka vijana wasikusumbue na maandamano ama wizi ama kukupigia kelele wakati unaongea, pea vijana kazi. Wacha kuchukua pesa ya mwananchi ya taxpayer, alafu unahonga wale vijana ambao wanahangaisha wananchi wetu wa Kenya wakati wewe unafanya ziara zako. Vile tumeona Mwiki, vile tumeona Githunguri, vile tumeona Maragua. Tafadhali, we did not give you that chance and space because we lacked a better person. We had better people to lead Kenyans, but you know the kind of dubious means that you applied with Jose Camargo to enter State House. Huo mchezo lazima uishie hapo, kwa sababu at the end of the day Wakenya hawatakula hiyo mzaha ambayo mnaendelea. So hilo jambo ambalo wanasema Hemedi anafanya biashara na Rais Ruto, tunataka kama ni kushika Gachagua tukuwe na kesi wamshike, tujue ukweli. Lakini pia sione haja ashikwe endapo William Samoei Ruto ameshindwa kutoka nje kukataa kudownplay the allegations. Akinyamaza tutajua ni ukweli, akiongea tutaanza investigation pale pale. So mimi sina mengi, tunakula kushiba, sio kumaliza. Niite Robert Makokha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi Nakuru County, and the year 2027 Nakuru Town West Member of Parliament contestant. Simubarikiwe na Mungu. Thank you so much.